Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, bana, kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, kuna updates mbalimbali ambazo zimejiri katika kikosi cha Simba na mimi niko hapa kuweza kukusogezea updates hizo, ikiwa ni pamoja na muda wa mchezo kubadilishwa kutokea majira ya saa 1 usiku na mchezo umerudi sasa majira ya saa 10 kamili kwa muda wa Afrika Mashariki. So far kuna nyota baadhi ambao walikosa mchezo wa mwisho wa Simba wa kiporo cha ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji FC kutokana na sababu mbalimbali, na taarifa zikufikie kwamba baadhi ya nyota hao wamekwisha kurejea kikosini na itakuwa ni chini sasa ya mwalimu Didi Gomes da Rosa kuangalia kama ataweza kuwapanga katika kikosi cha leo ambacho kitaikabili Azam FC kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nyota ambao walikosekana katika mchezo huo akiwemo Joash Onyango pamoja na John Bocco na nyota wengine ambao walikuwa na injury, sasa taarifa zikufikie kwamba wako fit na wamerecover vizuri, na mazoezi ya mwisho ambayo yalifanyika tayari walionekana kufanya mazoezi na team, lakini pia wako fiti kwa asilimia ambazo zinaridhisha kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Azam FC. Taarifa hii imetolewa na Haji Manara, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, wakati ambapo wanafanya press conference ya kuzungumzia mambo mbalimbali ya klabu ya Simba pamoja na uzinduzi fulani hivi wa surprise siku ya leo kwa timu ya wanawake ya Simba Queens. Kwa hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyo kuelekea katika mchezo huo. Joash Onyango, John Raphael Bocco wanaonekana kuwa fit ama wameonekana kuwa fit mara baada ya kuonekana wakifanya mazoezi na wachezaji wenzao katika maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Azam FC. Lakini pia Ibrahim Ame yeye alikwisha kurejea na katika mchezo uliopita aliweza kuwa katika bench, yani alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa akiba. Hiyo inamaanisha alikwisha kupona majeraha yake na sasa yuko fit katika kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini nyota wengine ambao huenda wakawa nje ni Jonas Gerard Mkude ambaye yeye sijui kama atakuwa tayari amekwisha kuwa fit kwa ajili ya kucheza mchezo kutokana na fitness yake. Mwalimu ataangalia kama amesha kuwa vizuri basi aweze kuanza kucheza katika kikosi cha Simba baada ya kurejea kwenye matukio yale ambayo alikuwa amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini pia nyota mwingine ni Erasto Edward Nyoni ambaye yeye taarifa zake baada ya kurejea kule nchini Cameroon peke yake bila timu ya taifa ilisemekana na matatizo ya kifamilia na pengine alipewa ruhusa kuanzia kwenye timu ya taifa mpaka kwenye ngazi ya klabu ambayo ni klabu ya soka ya Simba ambayo ndio anaitumikia. Kwa hivyo swala la Erasto bado halijawekwa wazi kwamba pengine ni lini atarejea kwenye kikosi na vitu vingine vingine kama hivyo, na pengine inaweza ikawa ni changamoto kwake atakaporejea kikosini kuungana na kikosi aanze kukop na kuweza kwenda na mifumo ya mwalimu mpya Didi Gomes da Rosa. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo na updates katika kikosi cha Simba, japo taarifa za Chris Mugalu mwenyewe hasijazipata kwamba kama amesharejea kuwa fit kwa sababu alikosa mchezo uliopita kutokana na injuries. Kwa hiyo hatujui na yeye hali yake kiafya ikoje. Tusubirie press conference ambayo mwalimu pengine ataifanya ama press release ambayo itatolewa kuelekea katika mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Kinginecho ambacho tunaweza kukiangalia hivi sasa ni aina ya mchezo ambao tunautarajia baina ya klabu ya soka ya Simba na Azam FC. Ni mchezo ambao Simba Sports Club imeutawala kwa zaidi ya miaka mitatu iliyopita. Yani Azam FC tunazungumza zaidi ya misimu minne hajaweza kumfunga klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya ligi kuu, lakini pia kwenye michuano ya FA, yani Azam Sports Federation Cup. Hebu tutizame records kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi sasa kwenye michezo mbalimbali ambayo Azam na Simba wamekuwa wakikutana. Kutokana na swala la muda tuangalie michezo mitano ya mwisho alafu tuje kupata conclusion, kwa sababu kuanzia 2017 record ndo hivyo, Azam FC hajawahi kumfunga Simba mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Lakini kwenye michezo mitano iliyopita msimu wa 2019 2020 ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 9, Azam alipokea kipigo cha mabao 3-1 kutokea kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ngao ya hisani katika msimu ule, kama Unakumbuka Azam alikufa kwa mabao 4-2, lakini pia mchezo wa ligi kuu uliofuata ambao ulikuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza, Simba walishinda tena kwa bao 1-0. Kama unakumbuka, ilikuwa ni pasi kijiko ya Francis Kahata ikatua kwenye kichwa cha MK14 na kuweza kuandika bao katika mchezo ule. Mchezo wa raundi ya pili wa ligi hiyo ule, kama unakumbuka, Simba alishinda tena kwa mabao 3-2. Ikawa ni mchezo ambao Erasto Nyoni alifunga, akafunga pia Deokanda pamoja na Meddie Kagere MK14. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, lakini mchezo wa mwisho wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao ulikuwa ni hatua ya robo fainali ya msimu uliopita, Azam walikula mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unakumbuka mchezo ule Azam alipigiwa mpira mwingi sana na mabao yalifungwa na John Bocco pamoja na Chama Clatous katika dakika ya 63 ya mchezo. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kwenye rekodi ya michezo mitano iliyopita. Azam hajabahatisha hata sare mbele ya klabu ya soka ya Simba, na hii pengine inatakiwa kuwapa morali kuangalia pengine kama wanaweza kuvunja mwiko huu mbele ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo ndo records hizi ambazo tumeweza kuziangalia na jinsi gani ambavyo mwalimu George Lwandamina Chicken Man atakuja kwenye mchezo huo, mimi na wewe hatujui, lakini records ndivyo jinsi ambavyo zinaweza kusema. Lakini kwa upande wa Simba pia wananufaika pengine na maandalizi ambayo wamekwisha kuyafanya kuanzia michuano ya Simba Super Cup kwa ajili ya mwalimu kuangalia aina ya wachezaji ambao watakuwa na watumia, lakini pia baada ya kumalizika Simba Super Cup akaweza kucheza mchezo mmoja wa kiporo cha ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hizo ni advantage kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa. Lakini kwa upande pia wa Azam walipata mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe ambao walitoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo naye amepata angalau kuangalia kwenye maingizo mapya aliyoyafanya mwezi Januari mwalimu George Lwandamina Chicken Man kwamba ni nyota gani ambao wataweza kumfaa kuelekea katika mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka hapa nchini Tanzania. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa zipo na kuelekea katika mchezo huu, updates zozote ambazo zitajiri mimi nitaendelea kukujuza bila kusita, na itakuwa ni kitu ambacho utakuwa tu tayari umekaa na mimi nitakuletea stories zote bila shaka wala bila kuchelewa sehemu yoyote ambayo unakuwepo. Hakikisha tu umetia alama ya subscribe, yani hicho kitufe cha subscribe umekibonyeza, alafu pia umebonyeza alama ya kengele ambayo itasogea mbele yako. Lakini pia kwenye taarifa kama hizi usiache kutoa mawazo yako, kwani mimi naheshimu mawazo ya kila mmoja, alafu pia inakuwa nayapitia na mimi huwa najibu kutokana na aina ya mawazo ambayo yameweza kutolewa. Kwa hiyo ukinipa mawazo yako kutokana na rekodi hizi ambazo nimekusomea za Simba, unahisi ni kitu gani ambacho kitatokea katika mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Azam, mimi na wewe tutachat hapo chini, alafu tuangalie ni yepi ambayo yatatokea. Kisha baadaye baada ya mchezo tutaposti taarifa nyingine, alafu tutakuja kuangalia yupi kati ya wewe na mimi alikuwa mkweli kwenye kitu ambacho ameweza kucomment. So far mimi sina la ziada. I go by the name AZARALI.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.